Alright, karibu kwenye 5 Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, Frank Japhet mwenye umri wa miaka 23 amelazimika kujisalimisha kituo cha polisi Mlandizi Kibaha, Pwani, baada ya mzigo wa mahindi unaokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 anaodaiwa kuiba kung'ang'ania kichwani kwake. Kwa maelezo mtuhumiwa huyo, mzigo huo wa mahindi ulifungwa kwenye kiroba uliibwa kwa mama mmoja eneo la mtaa wa Nyambwiro Mlandizi Kibaha Pwani majira saa 7 usiku wa kuamkia leo, yani leo siku ya leo. Amesema kwamba aliondoka na mzigo huo hadi eneo la stendi Mlandizi alipokuwa amemwacha mwenzake ili arudie mzigo mwingine, lakini katika kwa harakati za kuutua mzigo huo design kama ukagoma kutua. Ameelezea mtuhumiwa huyo Frank akiwa katika kituo cha polisi Mlandizi. Alijitahidi kwa kadri awezavyo ili aweze kuutua mzigo huo kichwani, ikiwa ni pamoja na kulala chini, kunyanyuka ukabaki kichwani, na aliponyanyuka ulikuwa bado upo kichwani. Baada ya kuzunguka nao kwa muda mrefu, alidai alichoka akalazimika kujisalimisha kituo cha polisi ili asije akauliwa na watu, naamini raia mwenye hasira kali watakapobaini kwamba yeye ni mwizi. Mpaka sasa yupo kituo cha polisi Mlandizi na mzigo wake kichwani akisubiria mwenye mali aibuke, ambaye jeshi la polisi Mlandizi tayari limemuita afike kituoni hapo. Design kama mwenye mali tayari kashafika kituo cha polisi Mlandizi, na so kuanzia anytime, kuanzia sasa kijana, mzigo unaweza ukatuliwa endapo tu mwenye mzigo akidai kwamba mzigo ni wa kwangu, lakini kama akikataa mzigo sio wa kwangu, bado kijana Frank ataendelea kusota na mzigo huo. Asante kwa kuitazama 5 Trending. Tufuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.